Ewe mama, hebu kuja hapa, eh? Lakini wacha nisiite mama, wacha niite baba kwanza. Baba, come here. Kuna baba ambaye tumeona juzi kitu very painful, sisi tumeumwa sisi zote. Alirekodiwa akisema yeye amewekwa waya na bibi yake. Tuko hapo. Waya ni nini? Waya ni kitu inakudunga vibaya sana. Waya ni steel wire. Nataka kusema ni steel wire ile inawasha sufuria. Amesiaga vizuri akawekea bwana yake mpaka zikatosha za kuanza kumuumiza mpaka imebidi aende hospitali. Ameenda hospitali, ameambiwa hiyo ni steel wool iko hapo, imejipanga hapo around. Hapa ndio tuko. Mzee, sikatai uliwekewa steel wire. Kwa steel wire kusema tu kweli hakuna mtu atameza, na tena zinaonekana ziko mingi. Uweze hata chota hivi chini. Suicide zote umeshasikia mtu alikula steel wire. Aje? Hii kitu huwezi meza. Hii kitu huwezi meza, lazima ifunikwe na vitu mingi ndio imezeke. Nataka kukuambia siku ya leo mzee, wewe unajua mumekosana na bibi yako, mumefika kiwango mpaka unamshuku. Kwa nini uendelee kukaa naye? Nakwambia you are supposed to keep off. Wewe ulijua bibi yako mahasira zimepanda. Wewe ulijua huyu mwanamke hatuko sawa. Na hatuko sawa kwa ajili nifanya kitu fulani. Kitu kubwa, hiyo lazima ni kitu kubwa ulifanya. Hiyo ulifanya kitu kubwa kwa sababu hata huyu mwanamke kama ungemkutulia umpate tu, anajua hata yeye ni kifo. Unammaliza. Umpate tu akisiaga hiyo. Hata yeye anajua hiyo ni kifo. So kitambo afike hivyo na akili yake ndogo, eh? Wewe mwenyewe ungekuwa ushamfanya mahesabu zake mapema na ukajitoa. Na ndio hapo ninasemanga unangoja firimbi. Mwanamke amekwambia hivi, wewe umemwambia utamuua, kwani yeye hajipangi? Wewe mara ngapi umemwambia utamuua? Ndio maana akajua na mimi nakuua slowly. Hakuna kifo mzuri na hakuna mwenye amefanya kitu mzuri. Nyinyi nyote you are killers. Wewe ulimwambia utamuua na yeye akakwambia hata mimi utaniona. Sasa wewe unamuona na style nyingine. Wewe hata afadhali ulikuwa unampiga. Cause hiyo story ya kufikia mpaka umeumwa. Umeumwa kwa vile ulikuwa na vita. Aki uwezi tu mtu atoke from nowhere kama hamjashikana mjabishana ndio akuume mkono. It's either ulimshika ndio hata wale wanafanya investigation, hii ni kitu inaeleweka. Huwezi uma mkono kama huku kwa mmeshikana shikana hivi mpaka ukamshika na nguvu yote akasikia he, huyu atanimaliza, ndio akakuuma, ndio umwachilie either atoroke. So nataka kusema hivi, wewe mama, kwa nini uliweka steel wire kwa chakula ya mzee wako? Kwa nini uliweka? Hiyo ni kitu nataka kukuambia. Kwa nini haukuchoka na yeye uende zako? Kwa nini hukutoka uende? Sasa kwa nini unajiwekea makesi? Hata kama unasema hakuna kesi na ni ukweli hakuna kesi. Wanawake wameingia comment sections. Mimi saa zingine nafuata comment section ndio nijue venye hii video ingine nitatoa. Kwa sababu hiyo video ni kuona tumeona zote. Lakini ukiingia comment section unaanza kusikia venye wanawake wanaongea. Kwa sababu wanawake wako hivi. Wewe uliwekewa hiyo steel wire. How sure are you? Ni huyo particularly mwenye yako kwa nyumba ni yeye. Labda mlikuwa mnaulizana uko na mwanamke mwingine, akasikia uchungu sana ndio akaweka. Naye kwenye unaendanga labda yeye ndiye ameweka kwa sababu ulimwambia hata wewe uko na bibi. Labda ndiye akaweka. So hapa kama uko na mpango wa kando sasa, hiyo kitu tema. Tema haraka. Evidence yenye iko hapo ni hii ya kuuma mkono. But hiyo ingine ya steel wire, wote wawili ni wanawake na labda umekasirisha wote wawili ukarudi kwa wa kwanza. Hapo lazima tunataka kusikia side B. Lakini wewe mwanamke umechoka na bwana yako, toka uende. Kama huwezi toka, afadhali mnyamaziane. Kunyamaziana hata ndio mzuri zaidi.
Kama ungekuwa umenyamaza zako, aone anakuja tu, wewe mpikie chakula, wekelea chakula hapo akule. Kama hataki kukula chakula, wewe wachana na yeye. Endelea na shughuli zingine. Wewe umefanya kazi yako, umeshughulika na watoto, umefanya mambo zako zote zenye unafaa kufanya. Naye mwanaume kama anasikia hana shughuli na wewe, awachane na vita mingi. Kama anajua ako na kampango na huko, aendelee na ako kampango, wewe umuongereshi. Hakuna siku utamsiagia hiyo steel wire. Na kama anataka kusiagiwa hiyo steel wire, atakuja na makelele zake, ataanza kulete vita, na hapo ndio mtaanzana. Wewe mwanamke keep off. Mwanaume huwezi muwekea steel wire hata milele na milele. Wewe toka uende zako. Ni nini mnakuwa desperate kiasi hii yote? Ati steel wire. Ati unakoroga koroga hapo tu dawa. Eh? Mwanaume wako umeenda tu nani? Eh? Umeenda umesema nataka huyu bwana anyamaze. Amenyamaza saa forever. Ui, anamwaga mate. Sasa inakusaidia na nini? Watoto wake wakiona akimwaga mate, inakusaidia na nini? Eh? Umeenda huko ukatengenezewa kadawa. Huyu atakuwa anakusikia. Hata hatakuwa anatoka kwa hiyo nyumba. Huyu naye mwenye kutengeneza, ashatengeneza hatoki kwa nyumba hata haendi kazi sasa. Utakula nini nani? Bwana hata sasa haendi kazi, anakaa karibu na wewe throughout. Sasa hiyo ni ya nini? Ati sasa bwana ametengenezwa, ako hapo, hafanyi kitu, ako hapo kwa nyumba. Hanyi, unajua wanastart polepole. Sasa anakaa kaa area, haendi mahali. Kitambo ujue ni ile dawa imefanya ameanza kutema mate. Reverse ndio hiyo kitu, ni style mingi sana. Reverse haiwezekani, ni vitu hazina reverse. Na kama kuna reverse ichukue miaka zingine 3 ndio mwanaume arudi normal. Itabidi wewe uanze kupikia huyo mwanaume, atakufuata mpaka jikoni. Sasa inasaidia na nini? Inasaidia na nini? Akili lazima zitafika mahali zifunguke, ilisaidia na nini? Hizi ma extra cost mnajiwekanga za kupelekea watu pesa, wacheni. Siku ile watoto wako wataamuka siku moja, kama huyo mzee mwenye amewekwa steel wire, wajue na wahakikishe wewe ndio uliweka hiyo steel wire. Watoto wako watakudharau forever. Huyo ni baba yao, hakuna kitu tawaambia. Ama asikie kiini cha kifo cha baba yao ilikuwa ilitokana na steel wire na ndio the suspect. Watakuchukia milele. Sasa kwa nini unajiwekea grudge na watoto wako? Wachana na huyo mzee aende zake. Kwa nini unamwekea madawa? Ujiwekee grudge na watoto na family zote. Unajua wewe utakuwa kila. Hakuna haja. Nataka kusema siku ya leo, tenda mema, nenda zako. Mnyamazie ama chomoka uende. Wacha aende kwa huko mpango wa kando. Wakikosana hata huyo ataweka steel wire yake na huko. Wewe jitoe. Wewe kama unajua umezaa na huyo mtu, wewe jitoe. Huyu mwanaume, wacha heshima tu ya watoto wako. Tumesema kuanzia leo hakuna kuwekea wazee vitu za kuwamaliza, cause tutajiwekea grudge na watoto wetu. Asanteni.